Yogurt namwagilia kutoka hapa hivi na kwa pusi, sawa? Inakuwa pia namwagilia hadi huo mwenzangu, tunanyonyana, tushikanisha, tumekaa hivi mimi na huo best yangu amekaa ile side ingine. Tumekaa hivi tumemwekea pusi hivi. Sasa alikuwa anaweka sigara hii side na sigara ile side. Ana moshi yenye itatoa moshi ya kwa mingi, unaona? Si una kisha sigara unavutisha, unavuruta hivi na pusi na inavurutika.
Na itatoa moshi.
Eh, ni inatoa vizuri sana.
Kuguza sava na uweke fegi ilikuwa shilingi ngapi?
Ni punch.
Na hii nini anakuja kufanya tu? Nini anafanya hapo sasa?
Si anakuja tu maybe amebuy fegi zake pako, anataka tu kuivutisha aone tu, hata kama imefika nusu anatupa na kisha ingine anaivutisha tu. Leo inanyesha mimi ni huenda tu ni urusha tu cotton na naenda.
Eh?
Eh.
Aje.
Si kuna hii cotton, si unajua cotton? Cotton ukishairusha ndani ya pusi, hata unaweza enda na mtu na asijue ama unanyesha. Kwenda high range ni upatana na maboi wawili wa huko Baraka. Ai, nashindwa hao maboi wamekuja huku kufanya nini? Wewe uniuliza Karo, ukuji matangaza mzee wako? Eh, mimi ni ustuka hadi nauliza, ai mzee wangu mgani? Si wahome, mi ufinda hapo.
Niaje mama?
Poa, niko freshi.
Uko freshi? Ah, kabisa, karibu sana. Na kuona yenyewe na uko freshi, eh?
Mm.
Kitu ya kwanza nakuona uko na tattoo.
Mm.
Hii tattoo inamaanisha nini?
Ita tu ni ya urembo tu, kuongezea urembo.
Kuongezea urembo.
Eh.
Because unajua kwa tunajua ukionekana na tattoo kwa uso tunajua kidogo labda kama ile teardrop ni kama ulikuwa Gaza ama ulikuwa hizo makundi za gangs.
Mm.
Ushaikuwa maybe
Sijai kuwa lakini nishai experience.
usha experience.
Eh.
So hii tattoo iko haina meaning, ni ile tu kuchora.
Eh, ina meaning pande yangu.
Okay. Kitu ingine naona uko na silver kwa meno na naona uko na pin hapa chini ya meno.
Mm.
Zinamaanisha?
Hizo tu ni za urembo, za kuongezea urembo. Mm.
Haina meaning.
Haina meaning, ni ya urembo tu, at least hata kienda mbokani huenda nipate navutia bado watu nazo.
Ehe.
Unaona nikikusmailia.
Aha. Kwanza hii ya chini nasikia sana. Hii ya chini nasikia sana kuna venye.
Eh.
Nasikia hii ya chini wazae wanaipenda sana.
Sana.
Nasikia ukiguza lollipop nasikia ina flow.
Mm. Eh, unaiguza nayo.
Unaiguza nayo.
Mm.
Watu wangu najua unajiuliza lollipop ni nini, enda utafute kwa duka utapata ziko mingi. Kitu ingine unakaa fiti mama.
Thank you.
Hapa sisi tunapenda ku appreciate mademu wote fiti, okay?
Yeah.
Na kuona hauna meno, nini lilifanyika hapa mbele hivi zimevunjika?
Hii meno yangu mi by the way mimi ni huingia ingia mboka.
Aha. Ah, kwanza kabla tuingie mboka.
Hii meno yangu
Ilivunjikia wapi? Ukiwa mboka?
kwa customer nilipatwa na wife yake na watu tu wakanigonga.
Damn. Hii story unatupea?
Eh.
Hey, manze, karibu sana. Jifeel kwamba hapa sisi hatujaji mtu.
Mm.
Sisi hapa tunasikizanga story. At the end of the day, sisi tuko hapa kuweza tu kulearn something, kuweza kujua maisha ya ghetto kwa dem hukaaje, okay?
Mm.
So jifeel kwamba uko nyumbani. Watu wangu, karibuni sana leo hii. Kama unataka kuadvertise na sisi, ndio hiyo poster nimekuwekea hapo, nambari yangu ya simu iko pale, email iko pale. Unaweza kuona bonga pia, tunaweza kuwekea advert yako hapa na ifanye fiti sana, okay? So kama kabla tuanze, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu inakuwa nzuri tena sana. Event yangu ya Turkana ndio hiyo poster pia nimekuwekea pale. Make sure kwamba hii event unanisupport na unasimama na mimi jinsi umekuwa ukisimama na show zangu. Kama unapenda show zangu, wakati nakuletea hao mapeng, ni wakati mwingine pia tuweze kukumbuka mama pale Turkana, okay? So sis, kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Niko sure ushainisikia, si ndio?
Eh.
So nataka kwa mtu mwenye anakutazama saizi uweze kutueleza majina yako kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na manze hii meno kupotea, maisha kukuja kupotea ilikuwaje? Karibu.
Kwa majina yangu mi naitwa Caroline Muthoni.
Nimelelewa mtaa inaitwa Grogo. Huko ndo nimelelewa, nimegrow na paro mmoja. Kwetu tuko wanne, mi ndio first born.
Aha.
Tuko mademu wawili, machali wawili. Ndio tumegrow.
Wow. Shule
Shule nimesomea shule inaitwa Undugu.
hadi form ama class?
Nimefika hiyo sasa haikuwa na class, haina class, ilikuwa ni phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 umemaliza.
Ulifika phase
Sasa mimi nilifika phase 3.
kikaumana.
Eh.
Okay, utakuwa ukituambia ni kwa nini kiliumana. Okay. So take us through kidogo kwa mtu ambaye saizi ameanza kukusikiza. Na watu wangu jambo, hope mko salama. Alright, tuendelee. Sasa nataka utueleze life ya pale home ilikuwaje ukiwa mless, mama alikuwa anajaribu aje ndio muweze kupata food, kwenda shule ikawaje, ndio kuja kujikuta tu shule au kumaliza, mambo ilikuja kuharibikia wapi? Kidogo tupe life experience ya ghetto ukiwa mless ilikuwaje?
So, mi nikiwa mdogo, mi kuna place huko kwetu dumping side inaitwa Mukuru. Huko ndo mamangu alikuwa anaenda hustling. Sometimes as a, si huko shule tunaenda naye huko nini dumping side. Tunaokota plastic, hizi chuma chuma, misumari, tunaenda tunauza. Sasa hiyo ndio life nimegrow nayo hadi nikafika 16 years. So tukigrow na hiyo life, mi nilikuja nikatoka home nikahepa. Sababu ilinituma nihepe home ni mokoro wangu, mi nilikuwa naona anahangaika sana. Saa zingine ataenda huko dumping side aokote hizo plastic, maybe akuje na 100. Akikam na 100 kwa nyumba, hiyo 100 haiwezi tosha kupika. Huko kwetu kuna mikate zikuwa zimekatwakatwa ziuzwa 10 10 huko kwetu. Sasa alikuwa anabaingi hizo mkate nne. Yeye sometimes hadi anakosa kukula, yani alikuwa anatuambia yeye akiona sisi tumekula anafurahi. Mi saa hiyo sikuwa napendelea sana, haikuwa furaha yangu ati sisi tunakula anatubuy hizo mkate na juice cola. Kuna hii juice cola hii huwekwa kwa maji anatuwekea tunakunywa. Sikuwa napenda hiyo life ati mokoro wangu si tunakula yeye anakosa kukula. So mi nilikujanga nikafika mahali juu the more hivyo vile na grow nifikanga 14 years. Kufika 14 years ikakuwa si daily naenda shule, nimekuja nimestop hadi shule na kuwa naokolea mokoro wangu. Juu ile shule yenye tulikuwa tunaenda ilikuwa inaitwa Undugu, huko tulikuwa tunatokeanga saa 7. Saa 7 ndio tunatoka shule. Kutoka saa 7 mimi ndakuja nitoe nguo zenye nimetoka nazo shule, juu hiyo shule ilikuwa na uniform. Nitoe nikimbie wapi? Mukuru. Nikishaenda huko Mukuru nisaidie mamangu, maybe kuna zenye amechemba chemba, nimsaidie kuziweka pamoja, tunaenda tunaziuza. So mi hiyo life haikunibamba juu nilikuwa naona mamangu anahangaika sana, nikaona nijitoe kwetu nione at least nimemtolea hata gharama ya sahani moja, nione kama kuna vile anaweza move on. Mi nilihepanga kwetu. Kuhepa kwetu niliendanga place inaitwa Baraka. Huko Baraka nilikutananga na mademu wabigi hadi kunishinda, hao ndio nilikuwa natembeanga nao. Sasa hao ndio walikujanga wakaanza kunionyesha kula jaba na kuchoma ngwai. Nikaanza kuingianga ingianga nao hadi kwa club. Sometimes hata tulikuwa tunaendanga nao kwa club, nafukuzwa juu mi ni mdogo. Naambiwa toka. Sana inabidi mi nahangaika peke yangu, lakini hiyo ni bambi. Ikifika ngware lazima nitaenda niwatafute, tuta change club ingine yenye tutaenda kuzunguka nao. Hapo hapo hivyo ndio mi nikakujanga. Huo mdemu mmoja alikuwa beste yangu au nishikanishanga na chali, alikuwa anajazanga gari na saa zingine anaingia ingia mboka au nishikanishanga na boy. Huo boy kushikananga na yeye au ni mari, tunaanza kukaa na yeye at 15 years.
At what age?
Na nimeacha shule, nimehepa hadi kwetu, nimeondolea mamangu hesabu ya sahani moja.
Ah, sasa hiyo umeacha shule kabisa.
Mi saa pangu nilikuwa naona nimemuondolea hesabu ya sahani yangu moja. Tukaanza kustay na huo boy, lakini huo boy design alikuwa anaogopanga hadi kutembea na mimi juu alikuwa na 25 years, mimi nilikuwa na 15 years. Alikuwa anaogopanga hadi kutembea na mimi, endanishi na mimi. Mara mingi ni sasa nilikuwa nashindanga kwa nyumba.
Yeye anaenda anabuy vitu, ananipata kwa nyumba, tunapika.
But wewe ulikuwa fiti kukuwa naye.
Eh, mi nilikuwa tu sawa juu naona niliondolea mamangu gharama moja ya sahani moja. Mi nilikuwa tu poa, naona tu tuka moving on na yeye, tukaendelea na yeye kuishi na yeye. Huo boy au kujanga ana nini, ana bambo kubambo, au tulikuwa tunaishi naye huko Baraka. Kubambo huo boy au babangu na polisi fulani wa huko D kubambo au babangu na mengo, sawa, kisu.
Mengo ni kisu.
Saa kushikwa na hiyo kisu inakuwa sime ameshikwa, mi naendanga kumwangalia nikiwa tu kwa ile nyumba. Imekuja mahali mi hata nyumba nimeshindwa, imefika time ya kulipa juu alipeleka nguo zabi, nikashindwa kulipa, ikakuwa nyumba imefungwa, mi bado nimerudi kuhangaika hangaika, ikakuwa huo chali yangu mwenye tulikuwa tunaishi na yeye amekuja, imekuwa wamekesi na huo sanse, kukesi na huo sanse au mshindanga kesi juu au usemangaje kwa koti nini yaona, mi naweza taka hiyo kisu itolewe fingerprints ionekane ni fingerprints za nani. Sasa unajua ule polisi ndiye alimtoanga ile kisu. Saa ile kisu itolewe fingerprints inapatikana ni za nani? Ni za polisi. Juu hazi yangu alisemanga wautolea mtu vitu kwa store wanamwekea. Sasa unaona amemshinda na kesi na inakuwa amemshinda na kesi, ameachiliwa, amekam tena, amenichukua tena, tumeendelea na life yetu.
Mmeendelea na life. Ngoja. Kabla mwendelee na life, sasa ametoka. Huyu ndio alikuwa first boyfriend wako?
Eh, eh, huo ndio alinibreak uvajo.
Huyu ndio alikubreak uvajo? Halo.
Eh,
Okay, twende kazi. So anarudi.
Tukaendelea na life, nikakuja nikapata ball. Lakini harakati ya ile kupata ball, juu alikuwa anaendanga kujaza gari usiku ndiye anaingia round, walikuwa wanapatananga na huo polisi. Huo polisi alikuwa ameshingia amemhapia, anamwambia wewe enda kuua, wewe enda kuua. Saa ile kuwasolasol, kuna time alikujanga usiku akiwa mlevi, akaingianga kwa nyumba, alikuwa amebebanga coins zimejaa paper bag na tutulituli au kujanga nazo kwa nyumba.
Ah,
Kukujanga nazo kwa nyumba inakuwa like amefika amenipa hizo coins nimezibeba na hizo tulituli, ananiambia usiku, ilikuwa ni kitu saa 7 ya usiku.
usiku. Saa ngapi hiyo?
Nimezibeba nimeziweka tu poa mahali pa poa, nimetoa zendendea shukisha juu hiyo time kulikuwa na bei zingine ya machipo, nikaendeanga chipo tukakula. Kidogo tukiwa tumejiekelea hivi nasikia nini geti nagonga ngo pu pu, ai nashindwa ni nini, inakuwa nimetoka nimefungulia, ananiambia kai Karo, tulia, fanyaje, toka nifungie na nje, enda kwa jirani ukae kwa jirani. Mimi ni utoka namfungia na nje, kumbe wale mapolisi wakiwa pale nje wananiona vile nafanya. Nikafunga na nje na nikaingianga kwa jirani, si wakakuwa wamepiga gate kidi moja inafunguka, gate kufunguka, wakuja direct kama wamekuja kwenye nimeingia, sawa. Wananisimamisha hivi, wanavunja nyumba, wanapata juu tulikuwanga tu na ka mattress ndio tulikuwanga nako, wanampata tu amedoze tu hapo juu. Pia alikuwa ni mtu alikuwa anatumianga dawa, yani ni mtu alikuwa tu anakulanga tu dawa. Wanampata amelala hapo, wananishika, wananiambia wewe ndio mnadhani tuja kuona ukiambiwa ufunge mlango, si umemfungia na nje? Inakuwa like wamenigonga, wamenigonga, wameambia wamenitoa nje, wameniambia toka nje nisimame na wengine hapo nje. Mimi nusikia huo wazi yangu ameambiwaje, lala na tumbo. Ai, mi kusikia ameambiwa lala na tumbo, mimi ni utoanisha wale mapolisi wamenishika, mi naingia kama nimemgrab, nimemshika, nimesema kama ni kumuua maybe mtuue naye, mtuue naye. Inakuwa wamekosa kumuua juu niliendanga tu kama nimemgrab, lakini walikuwa wanataka kumuua.
Ya ulimwekea guard.
Eh, nimeenda kama nimemgrab, inakuwa wametushika hiyo saa 7 usiku, wametupeleka hadi stenje, sisi wote wawili, mimi na yeye, na kaa stenje tunachukuliwa fingerprints mimi na yeye, inakuwa zile simu hadi zilipatikana kwa nyumba, hadi hizo coins tunaenda nazo hadi stenje juu tulikuwa tumezificha ama tumetumia, tunaenda nazo stenje. Kwenda nazo stenje, mi hufikanga mahali mokoro wa huo boy au kujanga ananiambia juu yeye alikuwa anatakanga kijana wake ya change, anataka yeye asukumwe, mi anitoe. Like mimi nilikuwa tu in love na huo kijana, nimwambiangaje, mi usinitoe, we toa Wahome, mi ndabaki, yeye atanishughulikia mi vile ndatoka.
Sikakuwa mokoro ameshindwa vile anaweza toa kijana aniache, inakuwa ametutoa sisi wawili, lakini akapelekanga kijana wake Excel. Mi ikakuwa nimebaki huku kwa nyumba. Huo chali yangu akaniambiangaje, wewe mokoro atakutafutia fare ukuje huko huko Ocha. Sinakuwa mi nimetulianga kwa hiyo nyumba, nimetulianga kwa hiyo nyumba hadi nangojanga, sijaipewa hadi namba yenye tunaweza ongea na huo hazi yangu. Inakuwa mokoro wake amekujanga siku fulani, amekuja ameniambia, mi nataka kutoa hizi vitu za kijana wangu juu hata nyumba inahitajika kulipa, twende tukakae na wewe huko kwangu. Si nikaendanga na huo mokoro kukaa na yeye, kwenda kukaa na huo mokoro time vile nilikuwa naamkanga asubuhi, saa zingine nachukua vyombo naosha, namchukulia tunguo namuoshea. Huo mokoro au fikanga ananiambia mi usirudi kunifanyia kazi kwa hii nyumba yangu. Unaona, inaambiangwa kufukuzaye akwambiangi toka, behavior zake tu zenye anakuonyesha.
Yeah.
Kufikanga mahali mi niona madhara yenye ananifanyia hadi saa zingine apiki, na mi niko na ball, sawa, apiki afanye nini, na hangaika hangaika tu huko, inakuwa hata saa zingine hata mi ndashinda nje juu atafunga mlango yake, sawa. Akienda mahali nikaa ni trust, anafunga mlango yake. Ah, mi nikasemanga East or West, home is the best. Nikarudingi home. Harakati vile nilirudingi home, kuna kazini yake fulani tulikuwa tunasikizananga na yeye. Ni mtafutanga ananipe namba tunaweza bonga na huo mtu wangu. Nikampigianga nikamuulizanga aje juu alikuwa amekawia sana hadi huko Excel Ocha. Nikamuulizanga halo, kwa nini kuua uliuananga ndio ukujangi na mama yako hataki hata kunileta mahali huko? Sina kuwa like ameniambia ndakam. Ye ukam. Siku yenye ukujanga. Sasa hiyo mimba yangu hadi imefika iko na miezi 5. Imefika iko kubwa iko na miezi 5. Au kujanga kukuja juu unaona amekaa ana kazi, ana namna mahali anaweza tafuta kazi. Ye kujanga ananipigia simu ananiambia mimi nimefika. Kufika tu au nipelekanga kwa lodging fulani ndio tu endanga tunalala kwa hiyo lodging. Ananiambia mama yo, we rudi tu home kwenyu, lakini unaona leo nda make sure nimehustle, nimefanya kenye ndafanya, nitafute do za kukomboa nyumba turudishe life yetu vile tulikuwa tunakaanga. Ai, mi nimekaa hiyo siku, kukafika usiku hajanipigia bado anipeleke na rada. Ikafika tena siku ya pili hajanipigia bado anipeleke na rada. Kumpigia simu nasikia ni mteja. Nastuka naona nashindwa huyu boy ni juu niko na ball yake ndio maana ananifanya madhara, ananifanya hii madharau. Na nilikuwanga na best yangu fulani pia alikuwanga na ball nikiwa na ball. Huyo best yangu uniambiangaje, Karo, tufanyeaje? Twende tukatoe hii mimba. Si tuongozana mimi na huo best yangu. Yeye nikamwambia tuongozananga naye tunaenda, ilikuwanga ni place ingine inaitangwa Canaan, tumeenda kutoa ball. Lakini mimi nifika hapo mahali tufika hapo kwa kutoa, namwambia hebu fanya aje kwanza son, hebu we kwanza meza hiyo dawa nione vile itakureactia, alafu mimi nikitafuta do, nikishatafuta do utanipeleka pia mimi ni bai yangu nimeze. Huwa shameza juu tulikuwanga kuna nyumba ingine tulikuwanga tumepeangwa na yeye na mokoro, nyumba fulani ilikuwa inanyeshanga but tulikuwa tumewekanga karatasi juu. Tukakaanga kwa hiyo nyumba, yeye akaanzanga kubleed kubleed, inafika mimi ndo namshughulikia juu tutaki hata watu wajue, mimi ndo namshughulikia naendea sapa. Nikaa Mungu nakwambia hiyo siku mimi huendanga High Range, kuna huko kwetu kuna place inaitwa High Range, kuendea sapa kwenye tu bai chakula. Kwenda High Range ni upatana na maboi wawili wa huko Baraka. Ai, nashindwa hao maboi wamekuja huku kufanya nini? Wao niuliza, Karo, ukuji matanga za mzee wako? Mimi ustuka hadi nauliza, ai mzee wangu mgani? Si wa home? Mi ufaint hapo. Mi kufaint, mi mali nilijisikianga ni ujipatanga niko OC. Like vile ni uamkanga tu nikiuliza ati mliniambiaje? Nakumbuka bado vile waliniambia. Mi ni uamkanga tu hata mguu tupu kama nimekimbia wapi kwa kina huo hazi yangu huko Baraka. Kwendanga hadi huko enyewe ni ufika enyewe napata ni ukweli na matanga ni ya mwisho. Inafika huko juu mokoro wake nikaa hiyo familia yao iko inanihitaji, sijui siwezi jua ni kama iko inanipenda. Nafika huko hakuna mtu ananiongelesha, But nauliza mokoro, naona ananiambia yeye, lakini ananiambia ile ni kama hataki, unaona, na matanga ni ya mwisho hiyo siku. Mi ni ushindanga huko, inakuwa watu kesho ndio wanaenda matanga. Kwenda matanga, mimi hata si, niko na hadi bob, sina hadi bob. Mimi ni bidingi nimerudi tu huku kwetu, nikaongeleshanga tu mokoro wangu. Mokoro wangu nitafutianga punch juu kuenda ilikuwanga ni zao, ni huko Nyeri. Anatafutia punch, mabeste wa huo mzee wangu wanasema wataniongezea hiyo ingine. Inakuwa mi hadi niko like, yani nalipa mazishi na ni ya mzee wangu. Hiyo kitu yu ni uma hadi wa leo. Nikalipanga tukaendanga kumzika. Mi bole yangu tu iko na miezi 5. Tukaendanga tukamzika. Hata ile vile mtu utambulisho kwa mazishi ati Wahome aliacha bibi, alimwacha na mimba. Siku hakuna mahali hata nilitajango, nilifeeling hii. Mi ni kama hawa watu wengine tu wamekuja kumzika. Mi nilisikianga tu hasira imenikujia, ni uendanga hapo kwa shimo. Namuuliza, wewe sasa juu umekufa, umeniachia nani na umeniacha hadi na mimba wewe? Umeniachia nani? Namuongelesha juu hadi watu wao wengine wa huko Ocha wenye wanijui, wao baki wamestuka, wanashindwa, ai, huyu ndio bibi yake. Sasa hiyo sasa vile niliendanga kuongea na bwanangu akiwa hapo kwa shimo, ndio hao watu wao huanza kuuliza, ai, huyu ni bibi yake kai, na kwa nini mkutuonyesha? Yule mama ndiye anasema yeye ni bibi yake, walikuwa wanaishingi na yeye. Sasa inakuwa wale watu wao wamekuja wamejuana na mimi, wamenipea namba zao, wameniambia we, hadi siku yenye utapata mtoto ama ukiwa na shida tupigie. Mi sikakuwa tumezika mzee wangu, nimerudi home poa. Bado nina stress tu zangu na mimba yangu juu hadi sikuwa nimeanza clinic, sikuwa nimeanza hadi kubuy nguo, hakuna kitu nilikuwa nimeanza. Niko like life yangu sijui imeharibika sasa, hata sijui pa kuanzia ama pa kumalizia.
Imeharibika sasa. We ukisikiza story wanasema nini limada?
Mimi nini huo hazi yangu alimadango na huo polisi walikesingi na yeye juu alikuwa ameishingia amehapa atamuua. Hiyo ni kitu alikuwa ameishingia akisema. Unaona alimshindanga kwa kesi, huo ndiye alimuuanga, na alimuuanga na madharau juu alimpiganga marisasi 10 za madharau, ile ya madharau, unaona. Juu mimi huendanga kumuona kwa kaburi tu, unaona, sikufunuli mimi nikaa hadi sikuwa natambulika, unaona.
It's okay. It's okay. Pole for that. Now amekuacha na mimba, mtoto ndio ana grow. Nani sasa anaenda kukusaidia? Because yeye alikuwa akikusaidia maybe akiingia ingia. Sasa nani anaenda kukusaidia? Umebaki mjane.
Mimi na bole yangu vile nilirudingi tu home, nilikuwa na bidii. Unaona huko kwetu kuna place, kuna mahali tu kama dem kwa mawe. Mtu akipita anakupe mbao, unamuomba tu mbao ama unamuomba 10. So mimi nilikuwa nimekujanga nikabaingika home bank. Nikipata 10 kwa barabara ama nipate mbao, naenda narusha kwa ile home bank. At least juu kwetu niliona bado nimekuja nimeleta shida kwetu, nimeongezea gharama ingine, naona na pressure mamangu. Sasa mimi nilikuwa nakanga hiyo barabara, ama saa zingine nilikuwa naenda kwa mandazi, kuna place ingine kuna kuanga kwa mandazi unalipwa 150. Nikikuja na hiyo 150 naiweka kwa ile home bank na kula 50 naeka 100. Najisevia, ikifika kama 300 naenda na buy tunguo. Ikifika tena hivyo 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 nikichanganga naenda na buy ka baby show. Mtoi wangu hata nilimbuyia tu tunguo tudogo na baby show tu ndio niliendanga kumzaa. Na kumzaa ni upelekangwa na mokoro Kiambu. Kiambu unajua ni bure. Ni uzalie huko Kiambu. Nakuja ni hata God nilipatanga tu mtoto poa. God ni wa maana tu kwa life yangu niseme hivyo juu sikupata mtoto ati na shida yoyote ama nini. Nilikujanga nikampata poa, nikakuja nikaanza kustay tu kwetu. Kabla tu sijapona mi nakaa tu barabara, nikipata na mtu ananiambia "Hey, uliza," ananiachia ka 50. Hiyo 50 unaona napata, naenda hata naongezea mamangu hata hiyo 50 akiwa na do yenye ako nayo, tunapika tunakula. So mi hata vile nilizaa sikuwa nakaa kwa nyumba, mi nilikuwa nakaa nje, at least nipatane na mtu yoyote juu sina msaidizi ama baba mwenye atatoka from nowhere akuje alete do ya chakula. Mi nilikuwa nakaanga tu barabara nikihangahanganga tu, kipata mtu akinipe mbao naeka tu kwa mfuko, sikuwa nakula, najua hii ni yangu tu na familia yangu, juu ni mimi nilijitakia tu hii shida yo naleta tunakula hivyo hivyo. Mtoi wangu akafika 1 year. Kufika 1 year mi niupatananga na mjango.
Kupatana na mjango, mjango unipenda na anapenda mtoi wangu. Tunaanza kukaa na huo mjango. Tukakaanga na yeye, amenilelea mtoto hadi akamfikisha 8 years. Ndio nikakujanga nikapata bole ya huyu mtoi wangu mwingine yake.
Yake sasa. Mhm.
Like huo kupata bole huo nini ya huyu jamaa ilikuwa ni 2023 ndio nilipatanga ball ya huu mtoi wangu mwingine. Nikapatanga ball ikafikanga, nikalealea ball tukiwa na amani tu na yeye tukakaanga. Pia yeye alikuwa mtu wa round,
Ukisema round, ukisema kuingia ingia, in short tunasema alikuwa gangster.
alikuwa gangster kiingia ingia tu.
Alright. Mhm.
So mi vile nikujanga na za huu mtoi wangu sasa wa pili akona sasa huu mwingine si akona 8 years, nikazanga huu wa pili, tukiishingi tu na huo mjango mwenye alilea huu wangu, tukiishingi tu na yeye, tumeishi na yeye yufika, alikuwanga anaingianga ingianga usiku.
Mm.
Mi so vile niusikia nikipangu vile niupigie story juu sielewangi vile ilikujanga akadedi, nikuja naambiwa wa uingianga round, wanapona vitu, wanaiba vitu, wanakosana, hao wengine wanataka kumgeuzia, wanataka kubaki nazo, na pia yeye alikuwa bado pia anajitambua tu kivyake, akang'ang'ananga nao. So mmoja umpiganga gefoi ya hapa, huu mwingine pia anamwekelea ya wapi ya hapa, na wakamdunganga mengo ya hapa hivi saa, na wakamwachanishanga kwa rodi. Mi like niko ai, mbona last year jarudi leo? Au nikaendanga base walikuwa wanashindanga, kuna chalia huwa uzia hizi dawa mataptap. Nikamwambia Mboch, leo umeona Lasti? Ananiambia Lasti leo sijamuona, lakini kuna tu story nimesikia jana tukiwa kwa tei huku, kuna base zingine ya tei huku hapo hivyo juu. Tukiwa kwa tei, kuna chali alikuja, chali mmoja beste yake alikuja mbio mbio na akakaa kwa kona kama amehema, sawa, na huyu mwingine akamfuata nyuma kama amehema, amekuja ametulia. Sasa mimi nashindwa rada ni gani? Wakakuja wakaniambiaje ati Karo, wakakuja wakaniambia Mboch, unajua last year amebaki. Ai, nikashindwa last year amebaki aje? Saa kunimalizia story zaidi ya hapo. Akaniambiaje, we Karo, we duaje? We ndo umwangalie mochari. Nikamwambianga hebu tema hiyo mate chini wewe. Akatemanga, lakini akaniambiaje huo sasa chali yangu wa pili alikuwa na mzazi mmoja fadhi ndiye amemlea. Sasa akaniambia je, wewe ndo kuja na mzae wake niwaeleze vizuri. Si mimi ni fika naendea mzae wake, kuendea mzae wake na kuja na yeye, kukamna mzae wake. Ananiambia mzae, kaeni chini niwaelezee. Jana last waliingia ingia round wakiwa na watu fulani fulani, mimi sitakwambia ni akina nani, wewe mtakuja tu kujua story. Na vile walikuja kunielezea, mi waliniambia last year amebaki. We duini aje, nyi fanyeni aje, endeni nini mochari ya Mama Lucy ama mwende stenje kwanza muambie story kwa juu Grand Tiger ndio ilimchukua. Sasa sisi tu uendanga stenje, kwenda stenje ni upatananga na madam mkubwa. Sasa naingia ananiambia na tunawasalimia mzae huo. Mzae bado unajua alikuwa ni mtu pombe, bado haizi kuongea na bado ile kitu imemstua, ameenda ameongezea tei. Mi sasa ndio nilikuwa naongea naombe, habari yako mkubwa, nasikia kuna mtu mlimchukua hapa Canaan ati akiwa ameumia vibaya, na huo ni akaniuliza huo ni nani kwako? Nikamwambia huyo ni bwana yangu. Akaniambia hizo siku tatu ulikuwa wapi hujakuja kunini kutafuta investigation ama ujiulize kwa nini bwana hakuji kwa nyumba. Nikamwambia mi mkubwa, mi niko na watoto bado naangalia na niko na mtoto mdogo bado namshughuliki. Saa hata akili zangu zinaniambia maybe ako ama ako shughuli zake, juu si mara ya kwanza kuenda akakosa kurudi. Unaona, ni mtu alikuwa anaendanga anamaliza hadi siku mbili anakuja anarudi ya tatu. Unaona, so mi sikuwa na nini ile intention. Aya, wakatuambiaje itabidi utafute pesa za postmortem. Ai, nikashindwa pesa za postmortem.
Kwani amefanya nini? Mimi sasa unajua sikuwa naelewa postmortem mtu hufanyiwa kidedi.
Mm. Mm.
Sasa mimi sikuwa naelewa.
Mhm.
Wananiambia postmortem, mzee wako alishafariki, unafaa utafute pesa za postmortem ukuje nazo kesho huko Mama Lucy. Si mimi nakuwa ai, tumeongozana na mzae hadi wapi? Mama Lucy. Mama Lucy tunatafuta last juu hakuwa ameandikwa hadi jina, alikuwa amekuwa unknown. Sasa tuko kuingia tukitolea ngoma mwili tukimwangalianga. Ai, sasa si mara ya mwisho kuja ndio hao mapolisi wanakuja wanawaambia ile mwili tulileta hawa ndio watu wake. Tunaonyeshwa hiyo mwili inakuwa nimeiona sasa, tumerudi tujue vile tutapanga vile tutafanya matanga. Turudingi mimi nashikwa tu na stress nashindwa. Yani Mungu tu ulisemanga mi sitaja kaa na mwanaume ama mi sitaja lea mtoto na baba ama ni nini. Mi niuliza tu God maswali mingi sana.
Mm.
Inakuja najikaza tu najipe roho juu naona nikilose hope ule hazi yangu hata ziko juu babake na yeye alionanga ati amekufa hadi akaanzanga kujiuliza maswali. Mimi nilikuwa nadhani mtoto wangu ndiye atanizika, mimi ndio nazika mtoto wangu. Sasa badala aconsider tu vile tutapanga azikwe, alikuwa Mluya vile tutamzika yeye huingilia pombe sana kunywa daily. Sasa mimi ubidingi mimi ndio naenda stenje nako walikuwa wanataka mpaka wachotewe do ndio waende juu nilikuwa naendanga nini ndio nipeo ile nini inaitangwaje ile ya ndio uweke matanga
Mm. Ile certificate.
ile ndio uweke matanga ukuwe na ruhusa ya kuweka matanga.
Mm.
So mimi nilikuwa naendanga huko tunasumbuana na polisi wanataka niwajenge juu pale Mama Lucy nikienda wananiambia mwili sio yangu, mwili bado iko kwa mkono ya nani? Ya polisi. Nikienda pale polisi wanataka mpaka niwape pesa ndio wanishughulikie.
Kutoa permit, eh? Mhm. Mm.
Permit ndio wanishughulikie. Mimi sasa hiyo hata nashindwa natoa pesa wapi? Na walilia pale na walilia, sijui walikuwa wanaona mimi nina mwili ndogo wananidharau. Na walilia hadi nawauliza, mjaipitia situation kama hii yenye mimi nimepitia? Ananiuliza hapa ndio umekuja kuombolezea? Enda ukombolezee na huko. Sasa tulivurutananga na mapolisi like one week. Bado wajaenda kuweka saini yenye mwili inafaa kuwa ni yangu. Mimi bidingi nimeenda mocha, nimeongea na huo mtu wa mocha. Mwambia mimi yenyewe mimi niko tu peke yangu, niko hivi na hivi, niko peke yangu. Cause unaona si nilikuja hadi na baba ya huyu kijana na huyu kijana ana mama. Nilikuja na baba ya huyu kijana na wewe ndio uliniambia hata atanikoroga vile ni mlevi. Haezi ezana na kitu yoyote. Inakuwa ule mtu wa mocha amenipe namba ya polisi fulani sijui ni wa wapi. Naongea nao na wape shida yangu. Inakuwa wamepigia polisi wa Gonga. Si inakuwa sasa wamekuja sasa kuweka ile sign. Ndio mwili kuwe ni yangu ndio nipewe permit. Wanakuja wanaweka sign, lakini hiyo ilikujanga ikaletanga bado grudge yangu mimi na wale mapolisi juu unaona nilifikanga hadi kwa headquarter huko kunini.
Mm. Mhm.
Saa hii kujanga inaleta grudge, lakini mimi sikujalingi, bora tu mimi nizike hazi yangu. Mimi ni kupewa permit nikaekanga matanga huko kwetu Grogo, na ingine nikaekanga place ingine inaitwa Paradise. Sasa hiyo place mzae alikuwa anaishi, baba ya huo chali. Sasa matanga nikiwa nashughulika huku, mzae ako kushughulika wapi? Ako kushughulika huko Paradise, lakini mzae ashughuliki, anaenda kitime pesa yenye yote imechangishwa, anaenda naichukua, anaenda na kunywa yote. Naona huyu mzae kuna design, nikiendelea kupuuza puuza hivi mwili ya mzee wangu itaozea wapi? Itaozea mochari. Mi huenda nafungisha hiyo matanga ya Paradise, inakuwa hii sasa ya huku Grogo kwetu ndio inaendelea. Mi ndio nang'ang'ana nao juu hadi watu wao walikuja kutokezea mwisho mwisho. Mi sasa nishang'ang'ana, nishang'ang'ana, nishapata do ya kubuy hadi sanduku, nishapata do ya kukomboa Nissan ya kumpeleka. Nimeng'ang'ana by the way, kabla alikaa one month kama tujamzika juu mi niling'ang'ana do zitoshi, unaona. Huyo mzee wangu tulimpeleka Chavakali. Kumpeleka huko Chavakali tulifika, kufika tuliendanga Thursday, tukamzikanga Saturday. Saturday juu ni Mluya, alafu unaona wale watu wao sijui wokuwa wamebelieve aje, sijui walikuwa wamebelieve.
Siwezi kuambia vile huku wamebelieve juu mimi unaona time yenye angefaa kuzikwa anazikwa kaa kesho. Mimi ni utuma nguo neti kutoka kama hapa hadi tao niende neti. Si nilikuwa nimeendanga na marafiki wangu wawili, au ndio wao ubakingi tu endanga hadi na dem fulani pale, au ndio wao ubakingi. Kubaki mimi ni urudi au kuwa amefanywa mamila, ufanywa mamila, anatolewa nguo, anafanywa mamila, anapakwa sijui manini huku kila mahali. Na wakaambia nguo, mkijaribu kuambia Karo ndawaua nyinyi wote mtakufa. Hii kitu kenye tumefanya, si umeona tumetuma Karo ndio asione kenye tunafanyia mzee wake, ndawaua nyinyi wote. Inakuwa si mimi nimerudi na wameniambia, lakini wameniambia vile wameambia. So mimi nilikuwa nishajanjarushwa, nikaambia hey, Waluhya wanakuanga na mila mingi, wewe hata ukienda huko usioge na usikule, juu unaweza oga ile maji waichote wabaki nayo. So mimi tu au zikangwo kuzikwo mzee wangu nikujanga naitwa hiyo siku kaa nini Friday usiku nikuja naitwa kuitwa na anko yake. Anko yake by the way tulikuwa tumeshasikizana naye, ananiambia Karo, mi nakuona wewe ni msichana mdogo sana na sitaki ukose kuoleka. Kwa familia yetu Waluhya tunakuanga na mila, lazima ufanyiwe mila kama wewe ni bibi ya mtu. Sasa utafanyaje? Unaona time nini mzee wako umeona ako kupelekwa kwa shimo, wewe utoke na uende hadi kwa stage, usinini usisimame hapo. Mi sasa time tuko kushika hiyo neti, tuko juu mi nimeshika side moja, babake ameshika side moja na masista zake wawili side moja, tuko kuteremka ndio tufike kwa shimo mahali anafaa kuwekwa, ndio mi nitoke na niende. Mi niuisha nguvu, nashindwa kutoka, nashindwa kutoka kabisa mimi nashindwa aje ndakosa kuona mzee wangu akizikwa. Ai, ni normal kweli? Mi ni ushindwa na naisha nguvu. Sasa kuisha nguvu ni uanguka hapo hivyo naanza kulia. Anti yake ndio hukuja ananichukua ananitoa na au mabeste zangu tulikuwa nao wananiambia nyie endeni na muende kwa stage, gari itawakujia wapi? Hapo kwa stage. Mi ni kuwa tu sad na hii story juu mi ningependa pia mimi nizike mzee wangu nione nimemrushia mchanga, at least niridhike. Mi hiyo kitu sikuangi nimeridhika juu ni huona nikaa sikumzika, sikumwagilia mchanga, sikuona hata akiteremshwa. Hiyo kitu iliniuma, lakini nao tulimzika, alizikwa na tukarudingi home.
So hiyo sasa umebakia na watoto wangapi?
Wawili, wote wawili hawana baba.
Wote baba, wewe mwenyewe umebakia kama mjane, widowed by crime, wote walikufa na crime. Kabla tuendelee sana, pole sana manake that time ulikuwa around ulikuwa umefikisha miaka ngapi? 2023, 2024 ulikuwa una miaka ngapi?
24.
24. So pole sana. Alright, kwanza kwa hilo kabla tuendelee sana, watu wangu, breathe in, breathe out. Tumemaliza part 1 ambayo imekuwa safari yake dada yetu kuweza kutuelezea maisha magumu ambayo amepitia kwa mikono ya wale ambao aliwaita baba ya watoto wake, lakini kisha baadaye amewapoteza wote. Je, Karo aliendelea na life ama hakuendelea na life? Na je, kilikuja kikaumana zaidi au ilikuwaje? Alright. Now sis, umetoka Western, umerudi Nairobi. Kuna kitu ambao husema na sijui kama ni ukweli, wanasema kwamba kama una date dingo na upate ball yake au wakati unazaa hivi wao huangushwa. Ni ukweli?
Ni kweli.
It's true.
It's true 'cause mi ama
Is either akufe akiwa mtoto akiwa kwa tumbo ama kama amezaliwa, na hao wote ilianguka hivyo.
mama aende jela. Ilikuwa hivyo wote. Mmoja alikufa nikiwa na ball, huyu mwingine alikufa kaa nishapata mtoi.
Ashaona mtoi wake. Okay, no problem. Umerudi Nairobi, uko na watoto wawili, maisha unaanzia wapi?
So mi maisha yangu kwa sahii mi nimerudi Nairobi. Mi yenyewe juu wale watoi lazima wakule. Mi unaona sahii nimeshazaa watu wawili, nimeshamachua, nina mabeste zangu. Mi na beste yangu fulani au ingia mboka. Alinishoingiaje Karo, mazi zako washadedi. Wale watoi wanadai kukula. Utaishingi life tu unalia unalia juu mi nilikujanga nikakaa niko depressed.
Nikakaa nikaa nimechanganyikiwa hadi na maisha, nakaa nikaa nimechizi. Nilikuwa nashindanga mahali pamoja hadi nilikuwanga nimekuja nimefura miguu. Niko stress nashindwa ndaanzia wapi nimalizie wapi. Ah, mi best yangu niambianga aje, hata ulie waezi rudi, hiyo ni kitu iko. We ni upige step ingine ujue vile utalea watoi wako. We kama nikuonyeshe kwenye mi naendanga kutafuta nini, kutafuta do. Best yangu fulani au enda kutega huko nini, Githurai 44. Mi unipelekanga huko Gedho.
Airport.
Eh, kunipeleka huko Gedho akaniambianga, Karo, ndakutafutia tu skirt tufupi tufupi na tu swimming costume twangu twenye tutakutoshea. We unaona vile ndafanya, we hivyo ndio utafanya. Ah, mi nikakuwa nini, nimejikaza nimeenda hadi amenionyesha, na ukitaka usikuwe na aibu, piga kunywa hii kwanza chrome kidogo, uchangamuke, uone si kitu kubwa. Mi hapo ndo nianza kuingililia drugs hadi naanza kukunywa. So best yangu ilikuwa ni kazi ya kustrip au pandanga kwa chuma, anapanda kwa chuma, anaanza kudance, ananiita akiwa tu hapo juu ya chuma, ananionyesha hivi sasa ndio mtu anafaa kufanya, una dance hivi. Ukipata customer mwenye anafurahishwa na wewe, unaona anakuja anakutipu, anakuwekea pesa hapa kwa bra ama hapa kwa waist hivyo hivyo, na unapata Karo, umeenda hadi na kichele yako wapi nyumbani. Ah, nikaendanga hiyo siku ya kwanza kanionyeshanga, nikadansingi, nirudingi na 500 home. Eh, nasikia poa aje hiyo siku hadi niuenda napikia watoi wangu tuindomi hapo na mayai, naona hiyo kazi yenyewe kama watoto wangu wamekula leo, ah, hiyo tu ndio ndafanya na niendelee nayo. Nikiendelea nikiendelea hadi sometimes sasa best yangu haendi, mi najipeleka one man juu nishavuta rada ya kwenye do inatafutwa.
Karo, wewe ni kadogo. Mm? Unaingia kwa Paul. Umevaa G-string ama ni umevaaje? Hiyo time ukiingia ni G-string.
G-string.
Kumbuka wewe ni kadogo.
Eh.
Mwili yako unakaa katoi.
Eh.
Watu wangu mi ndio naona, niko sure nyinyi hamuoni. Naam, ukiingia kwa Paul, hii ni kitu yenye ulitrainiwa within just like masiku tu. Wasa walikupenda kukuona pale kwa Paul.
Walifurahia kwanza, nilikuwa napatana kama mwenye hiyo club kwanza alifurahishwa na mimi, anasema nina mwili ndogo vizuri, alifurahishwa na mimi cause hadi kuna time nikiwa hapo kwa Pola anakuja ananispank hivi matako, hadi anaambia nini huo mdemu mwenye alinileta letanga sasa kama utu ndio tuzuri. Unaona?
Halo, na customers?
Customer pia walikuwa wanafurahishwa na mimi, lakini kuna wengine walikuwa wanasema ai, huwa anakaa mtoto, umetuletea mtoto kwa club.
Halo.
Na hiyo kitu inanikasirisha kwanza sana. Naambia mtoto na niko na watoto wawili kwanza, niko na nawaambia hebu soma hapa, mam nani, mam Bianca. Sasa hiyo kitu ilikuwa
Ah, na so na customers wanakuwekea do sasa pale kwa kamba ya G ya G-string, eh.
ya G-string ama hapa kwa bra.
Performance ni gani unawafanyia nini pale stage?
So pale performance ni mingi, kuna yenye mnaweza act kama ma lesbian, sawa? Tuba hiyo yogurt. Yogurt na mwagilio kutoka hapa hivi na kwa pusi, sawa? Inakuwa pia namwagilia hadi huo mwenzangu, tunanyonyana, sawa? Tunanyonyana na hiyo yogurt, inakaa ni kama saa zile hiyo yogurt ni kama sperm, sawa? Tunanyonyana, customer wanafurahishwa na hiyo nini, wanakuja wanatutip.
Eh? Hiyo mna perform live pale.
Live, eh.
Mnalambana biscuit the flour.
Eh, na smoking.
Mnalambana flour ya kulambe flour au mlambe flour. Watu wangu mkifikiria flour ni ya mkono nimeshika. Leo niko na nyinyi. Aha. Hiyo ni moja. Hiyo ni hiyo yogurt show. Ingine yenye ulikuwa unawaperformia?
Pussy smoking, unavutisha pussy nini sigara.
Halo.
Eh.
Aje.
Si una kisha sigara unavutisha, unavuruta hivi na pussy na inavurutika.
Na itatoa moshi?
Eh, ni inatoa vizuri sana.
Eh?
Eh.
Haitaku affect?
Hai affect mi juu haijai affect.
So hii ni wewe mwenyewe unaweka ama customer anakuja kuweka?
Kuna nini we unaweza weka, lakini unaona customer pale akifurahishwa akitaka kuweka, anakuweka na do, anakuja na kuvutisha na do.
Saa hiyo server umefungua,
Eh, nimekaa apart.
server inasomwa, makastoma wanaangalia server.
Eh,
So kuguza server na uweke fegi ilikuwa shilingi ngapi?
ni punch.
Na hii nini anakuja kufanya tu? Nini anafanya hapo sasa?
Si anakuja tu maybe amebuy fegi zake pako, anataka tu kuivutisha aone tu, hata kama imefika nusu anatupa na kisha ingine anaivutisha tu. Ama kuna mwenye anataka aikunyishe nini Guinness pia hiyo.
Eh?
Eh, si ndio?
Guinness inakunywa
Inakunywa
yote ama kiasi gani?
yote.
Inaishia wapi?
Si inaishia kwa pusi. Ai, si inaisha tu. Inaitangwa drinking pussy.
Alafu ikisha ingia itatoka ama
Aya, itoki. Maybe itoke sasa ukisha squat, ukienda kuoga usquat uoge ndio utasikia inamwagika.
hautasikia vibaya kule ndani?
Sasa pale unajua bado nimekunywa, niko vitu zangu ni kufanya ucrazy, bora upate do yenye unaweza enda uweke watoto sahani chakula hapo hivyo wakule. Yaani unafanya tu crazy yenye unaweza fanya bora tu upate do.
So maybe kwa show zako ambazo umefanya pale kwa Paul, ni pesa ngapi ushaitengeneza mingi siku moja ukasema, "Hey, manze leo nimefunga kichele"?
Kuna yenye nishaitengeneza miti 5.
Pale kwa Paul ilikuwaje?
Eh.
Kwani ulikuwa unafanya nini hiyo siku?
Hiyo siku tulikuwa ni customer alikuwa ametoka, sijui alikuwa ametokanga wapi, mzungu, sawa. Yeye ufurahishwa tu na mwili yangu. Yeye alikuwa anataka tumfanyie hiyo nini, hiyo ya yogurt. Tufanyanga mimi na beste yangu hiyo ya yogurt, tunanyonyana huku kila mahali tunanyonyana, sawa. Na alafu sasa akasema tushikanisha, tumekaa hivi mimi na huo beste yangu amekaa ile side ingine. Tumekaa hivi tumemwekea pusi hivi. Sasa alikuwa anaweka sigara hii side na sigara ile side. Ana moshi yenye itatoa moshi ya kwa mingi, unaona?
Yenye itatoa moshi mingi?
Hiyo sasa ndio sasa naitip ya kwanza. Sasa tuko tunakaa tunabishana mimi na beste yangu, sawa.
Ya nani ilitoa moshi mingi?
Ah, mimi naye nilikuwa mi bado nikipiga gharama za nimeacha nyumbani nilikuwa nang'ang'ana. At least nione unaona juu alikuwa shatu promise ule ndaona nini amekuwa first mwenye atanifurahisha. Huwa hadi ndio tunaenda naye room, sawa. Haikuwa ami ushindanga naenda hadi na yeye room.
Wewe hushinda ama? Mmefika room.
Eh,
Ehe. Room mnaenda kufanya?
room si tunaenda ku have sex.
Huu mzungu kwanza ni kama miaka ngapi?
Huyu mzungu alikuwa mzee, siwezi kuambia ni miaka yake, lakini alikuwa mzee. Pande yangu vile nikimwangalia hivi alikuwa mzee.
Room uko umejipanga na vifaa vya kazi ama ni roho?
Vifaa vya kazi unakuanga umejibebea, utakosa kubeba jembe za kazi aje?
Ehe, wenyi huingia room, unampiga ngapi? Mbili short ama moja?
Ni umlipisha shot moja bob 2. Sasa huendanga shot mbili na plus ile tip ya pale dhao na kuwa na bob ngapi? Bob 5. Hiyo siku nilikuwa nimefurahia.
Karo, Karo.
Eh, hello.
Halo. We watu wangu, we laughing at some time it's sad. So we have ni venye Karo pia anainarrate, anaiweka ikiwa na ile utamu wa kucheka, but at the same time tunakumbuka kwamba Karo, when you're doing this, nini inapita kwa roho yako? Unafikiria nini? Unafikiria unafanya kitu nzuri?
Mi pande yangu mi najua sifanyi kitu mzuri, lakini mi niufanya at least ile nipate do. Naweza somesha watoi wangu na naweza wekea sahani kwa meza wakule. Mi watoi wangu tu wakiwa sawa, nione wamepata kitu wanaweka kwa tumbo na wanaenda shule. Mi yenyewe ni usema naweza do anything, bora tu nione watoi wangu wamekaa tu poa juu ni watoto wana baba ati atakuja utasomeshwa na baba yako ama we enda ukute baba yako. Mi ndo baba yao, mi ndo mama yao.
Yeah, true.
Unaona, lazima ning'ang'ane vile ndaweza nione wanakula na wanasoma.
Lazima. Okay, now Paul ukafanya, kuna sasa maybe ukaanza kusonga biashara ingine ama ulimalizia hapa kwa Paul?
Sikumalizia kwa pool, nipanda class ikakuwa sasa kuna Mi sasa unajua hiyo club kuna club ya chini na kuna ile ya huko juu. Sasa hiyo huitwa private. Hiyo sasa inakuja ni masmata tu ndio wanakaa huko. Kakuwa nimepandishwa hadi huko sasa. Pandishwa huko sasa, huko unakanga tu uchi, huko hakuna kuvaa nguo yoyote. Unakaa tu uchi. Unatembea huko, unazunguka huko uchi, una strip ukifurahishanga customer huko uchi. Unaona? Ukipata waniangalie tu na wakushika ashike.
Wakuangalie tu.
Ukishika maybe umenishika na mia hapo, najua nina mia yangu hapo naiweka kwa mfuko. Unaona?
Kuna customer atakupoke kidole
Kuna wale wao utaka hadi kukuingiza finga. Unaona?
na unakubali.
Utakubali tu juu unataka pesa, utafanya nini? Si bora mnaongea tu bei yenye mnaongea na yeye na kufanya kenye nakufanya wewe, at least mi at last mi nimepata tu do yenye naweza shughulikia watoto wangu. Mi sinanga shida.
Ushainiambia, usituambie kwamba kuna siku maybe ushaingia kwa stage customer akatuambia tumalizie hapa. Hizo show mlikuanga nazo ama lazima tu muende?
Hizo vitu unaona, kuna hii inaitwa lap dance. Lap dance ni unakalia mtu unamdansia. Kuna ule customer bado, hao macustomer kuna wenye wakuangi wapoa bado. Kuna ule customer anataka, unaona vile uko kumbabulia hapo juu una nguo, anataka afungue zipa nini yake deki yake ichezee wapi? Hapa hivi. Hapo kwa mapaja yako. Hadi anakuambia ndakuongezea pesa, unaona? Kidogo unaweza stukia hadi ashaingiza, unaona?
Halo.
Mm.
So VIP ukafanya hapa for some time, hapa private ukafanya for some time.
Mm. Eh. Eh.
So did you finish there? Ulimalizia pale ama sasa ndio the level zinazidi kupanda?
Sijamalizia hapo lakini mi nilitoka sasa kwa kudance, mi nikuwa sasa huko ni kutega, natega. Eh.
So unatega, mnaenda na customer.
Tunaenda na customer.
Haya, tupeleke kwa safari sasa ya kwanza kutega.
Mm.
Masaibu ambayo ulianza kupitia kwa safari ya kutega ilikuwaje? Kama kuna masaibu ushaipitia mbili tatu, tuambie ni gani na gani na ilikuwaje?
Eh. Nikianza kutega first nishaipatana na customer. Huyo customer au niulizanga short utanilipisha pesa ngapi? Nikamwambia short ndakulipisha bob 2. Ananiambia iko sawa. Ananiambia lakini mimi sitaki tuende kwa room, nataka tuende kwangu kwa nyumba. Ndakuongezea pesa. Nikasikia ananiongezea pesa. Ikabidi nikubali tuende na huo tu customer kwake kwa nyumba. Tuendanga na huo customer kwa nyumba. Huo customer au ni tufikanga kwa nyumba, kwa mlango tu hivi ameniambia toa nguo. Sawa? Ashafunga mlango, ni zile za ya lock. Amefunga na lock. Ameniambia tolea nguo hapo hivyo kabla uingie. Sasa huku kwingine kwenye tuna ni utoa nguo. Customer nakwambia kutoa nguo yeye. Customer alikuwanga amejaa vidonda kila mahali mwili mzima. Akaniambianga, do you know what? Mi sitaki kukufuck. Mi nataka unilambe kutoka juu mpaka chini. Sawa? Na amenishikia au toanga bunduki, ananishikia. Usipo ni either uchague kunilamba na amejaa vidonda kwa mwili. Either uchague kunilamba ama nikuue. Ah, mi ni usema niuangalie tu hivi wenyewe nakumbuka watoto wangu nyumbani. Naona tu ndafanya nini? Mi hubidi nilambe tu huo customer na mlamba kutoka juu mpaka chini, nikimlambanga mpaka aridhike. Mpaka ikafika mahali nimemlamba hadi akastedingi. Kustedi si ndio sasa huvaanga condom, ananifuck. Ananipea pesa zangu, ananiambia you can go now.
Alikuwa amekulipisha how much?
Mi nilikuwa nimemlipishanga bob 2, akaniambia ataniongezea bob 1. So mi unajua nilipiga hesabu nina bob 3. Na hiyo bob 3, hiyo time kwanza nakumbuka Landi alikuwa ananikimbiza nyumba nafaa kulipa. Nikipiga hesabu ya hizo bob 3 najua moja nalipa nyumba, hii ingine ndafanya ka shopping, at least kenye tunaweza kula kula hadi mwezi. Unaona nilikuwa nishajipigia hesabu yangu nikitoka vile tuliongea.
Yeah.
Kufika kwa nyumba si ndio sasa ni upata visanga zingine, lakini in all ilibidi tu ni mlambe hadi astedi hadi ambao.
So hii kumlamba ni kumwamsha, kumwarouse mwili yake. Halo.
Ulifeelaje kufanya kitu kama hii? Ulikuwa unafeelaje?
Vile nilifeelingi vibaya juu 'cause nilitoka hapo karibu nitapikia hadi roho juu nilikuwa napiga zile vidonda hadi zingine zinatoa mahira, lakini ile sitaki kukufa, napiga hesabu nikufe niache watoto wangu wakihangaika pia, na unaona wana mababa zao, hata ili nifanye hiyo, bora nipate tu kenye ndapata niende niwanini. Hiyo siku niliendanga hadi home niulia niushinda nikilia hadi nilituma niliambianga watu wakakule kwa hoteli. Mi niujifungia kwa nyumba nawaambia nyi chezeni tu nje, ndawaita masaa ikifika yenye naenda kazi. Ni ushinda nikilia, ni feel vibaya, niuliza Mungu maswali mingi sana.
It's okay.
Niulia.
It's okay. Naam, tukianza ulituambia meno yako ni customer, bibi ya customer alikuvunja. Tupeleke ilikuwaje?
Tuko kufika hapo. So mi niliendanga na customer tu patananga na customer kwa mtaa tu, juu mi hadi saa zingine mi hufanya mboka mboka mtaani, bora tu nipate kenye ndapea watoto wangu.
Na mtaani ni how much?
Mtaani utapata mwenye anakupea punch, kuna mwenye anakupea soo 3, unaona? Hata hiyo soo 3 si imetosha ya lunch ama supper unapata. Saa mi hiyo siku ni upatana na customer tu mtaa, huko home tu kwetu huko Grogo. Ananionyeshaje, mi yenyewe mi niko na taki karo na niko na punch hapa hivi. Si uchukue hii punch haraka haraka. Naambia punch siwezi kataa, wewe unadai aje? Mi nadai tu short. Tu endanga kwa nyumba. Tu ni upatanga huo jamaa bado amebuy tei. Tukakunywanga kwanza hiyo tei ndo tu tuende tuka have fun na yeye. Kukunywa tei sisi tu endanga mahali sasa tumefika time tunaenda kujiekelea kwa kitanda, tusikia mlango imepigwa puf. Bibi yake nikaa aliambiwa huko barabara na watu juu nikawa walikuwa wamekosana, akaenda akaambiwa na watu huko kwa barabara. So bibi yake hukujanga ye bibi yake na maboi wawili. Au maboi mi sasa tukiwa tumedozi hivi ndio tuko kuanza romance, tusikia maboi wameingia wameanza wamenivuruta wameniweka huko kando kwanza, wamepiga jamaa wamemtoa nje. Mi sasa wanabaki na mimi wakinipiga na mamiti hizi za jembe, wakanipiga na hizo mamiti za jembe, wao nipasua ngadi hapa hivi nayo. Saa hapa hivi kuna TV fulani ilikuanga kwa huo customer juu ni ufika mahali wamenipiga nimeisha nguvu, ni ulalaje, ni ulala hivi. Wewe uchukua TV ilikuanga kwa kitanda ka 14 ka huo mjamaa, uniekereanga hivi ya uso. Inanigonga meno inatoka, ingine ina crack.
Oh yeah. We, unajiulizaje ukiwa pale kwa nyumba?
Mi hadi niujiuliza, niushindwa, kwani nimefika mwisho? Hata kama nikutafutia watoto, mi niuambia Mungu, Mungu sasa si unichukue. Mi hadi niufika mahali naona ni kama naweza pesa watoto wangu dawa na mi nikunywe dawa tukufe juu life ingine. Mi nilifikanga mwisho nikashindwa, hii ni life gani? The more najaribu kung'ang'ana ni ile ni hao watoto wangu nipate kitu naweza wapea wakule, hadi nauliza God, God kwani unatakangaje? Kwani umenisahau ama ni nini? Mi niuliza tu God maswali, nachanganikiwa tu juu.
It's okay, Caro, no problem. Return your kofia. You look good by the way. By the way, uko na nywele kubwa.
Thank you.
Eh? It's okay. All right. So, Caro, as we speak, bado unaendanga street ama ulipunguza? Ama just be honest with us. Tell us the truth, okay? Because on our stories, sisi tunafanya real life stories and open your heart because the more you're talking with us, the more unapata ile healing ya moyo. Bado unaenda street ama uliacha?
Sijaiacha mi ni huenda, ndakosa kuenda watoto wakule nini? Mi ni hung'ang'ana tu naenda hata kukuje nini aje ama aje. Mi ni hung'ang'ana tu naenda.
Wewe ukienda street unafurahianga kwenda na wanaume? Ni kitu ambayo iko ndani yako? Like, let me just ask a simple question. Unaweza kaa siku mbili, tatu, nne bila kwenda, bila kufanya sex?
Naweza kaa. Juu kuna saa zingine siendangi juu sometimes kuna nini watu huniitia kibarua ya kuwafulia na wachangamkia. Kaa hiyo day nimeenda nimewachangamkia nimewafulia, maybe nimepewa soo 3 yangu. Hiyo siku unaona siendi juu bado nimechoka. Maybe ndaenda the next day.
So kwenda street si kwamba una ni ile urge yenye unataka ati nilale na mwanaume, ni shida inakufanya uende street.
Hapana, ni shida tu walai.
Yeah, because tunataka tuweke hii kuna watu ambao wanaenda street kujibamba.
Wewe huendi, unasema huendi street kujibamba.
Ah, mi siendi kujibamba. Mi naenda tu at least nipate kitu naweza pewa watoi wangu na nione wanakaa poa.
Day yenye unanyesha, wewe unafanyangaje na kimeumana?
Leo inanyesha mi ni huenda tu ni hurusha tu cotton na naenda.
Eh?
Eh.
Aje?
Si kuna hii cotton, si unajua cotton? Cotton ukishairusha ndani ya pusi, hata unaweza enda na mtu na asijue ama unanyesha. So mi ni hudu hivyo.
Si mtu atagonga koto nipotelee?
Hata ikipotelelea iezi, hakuna mahali inaweza enda. Nikienda kuoga nda chuchuma ni push, nikaa na push mtoto na itatoka.
Karo.
Mm.
Ehe. So, na ikitoka inatoka na damu mingi.
Eh, na obvious.
Itanyonya nyonya alafu itoe.
Eh,
Na mwanaume atajua.
haezi jua. Juu obvious unajua ule mwanaume mnaenda naye na CD. Ile CD si ni unamtoa na tissue. So utakuwa tu makini asione ile CD ikiwa na damu, unaona?
We, my people, kuna stories zinakuanga nzito. Karo, nini nakufanya unakuwa na confidence venye unaongea na uko na a lot that is passing through your mind? Nini nakufanya unakuwa na hii psyche?
Mi confidence niko nayo ni ati mi ni single mother, at least ni uona yenyewe nimelea watu wangu na ile sija lose hope, bado God amenipea tu nguvu na nang'ang'ana na nalea watu wangu. Mi nikionanga tu watu wangu wako poa, ni huona tu niko sawa. Hiyo ndio hunipea confidence.
Wow, wow, wow.
Mm.
Do you sometimes regret mbona nilidate machali madingo wakaniachia watoi? Una regretingi sometimes?
Sana sana, mi hata sahii nakwambia, hata nikapata chance hata ya mtu ama nini, siwezi date dingo juu life nimepitia vile mwingine amekufa ameniacha na mimba, mwingine amekufa ameniachia mtoto. Hiyo si life poa, mi hata ni life nifurahishangi kwa life yangu hata kidogo.
After this, nataka uweze kuongea na mademu wale wa, we ni mse wa ghetto, we umezaliwa ghetto, ukalelewa ghetto. Kuna mademu anasikiza story yako saa hizi. Kuna demu ambaye madhake anajaribu kumsomesha, anamsumbua anaacha shule. Kuna chali madhake budake anajaribu kumsomesha, lakini hawasikii mzazi, wanataka kuacha shule. Alafu wakiacha hivyo wanaanza kudate madingo, wanaanza kudate, wanaanza kuingia into drugs. Nataka ubonge na wao, nini unaweza waambia?
Mi mademu kama hao naweza waambia, kama wenyewe umepata chance unasoma, unasomeshwa, mokoro wako tu wako poa na kusomesha, soma juu maisha huku nje ni ngumu. Alafu hao maboy madingo ati una date dingo, unaona ni kama unataka kujisikia uko na bazenga. Yes, ni bazenga, lakini hata in all mwisho mwisho utakufa uachwe na mimba, akufe akuache na mimba, ama akufe akuache na mtoto ubaki umehangaika. Unaona hiyo bado ni shida ingine umeongezea tu kwa familia yako. Mi naweza sema tu wasome tu, ukiwa na opportunity ya kusoma, soma tu, utumie tu hiyo chance ukiwa nayo. Huku nje life si soft, ni kung'ang'ana tu, tunajaribu kung'ang'ana nayo vile iko.
Kuna mtu amewatch story yako na maybe alikuwa anataka kuingia street, anataka kwenda pia yeye kwenda, anaona life imemfikisha mwisho, anasikia kuingia street. Nini ambayo unaweza muadvise?
Naweza muadvise asitaki hiyo life, hiyo life si poa. Hata mi nikiifanya si ati ni vile hunifurahisha, ni vile tu nina jukumu bado inaniangalia nyuma yenye nafaa kufanya ndio ni ufanya job kama hiyo. Kama uko tu mahali yako stable, hiyo life ya street si poa hata kidogo, ni life tu ya mateso. Mm.
Wow. Saa hii since bado unaenda kule street, nini wewe unaweza taka like mtu mwenye anakusikiza saa hii, sisi tunataka utoke street, unaweza kubali kutoka street?
Eh, naweza toka.
Kitu ingine, ushaitamani kutoka ghetto?
Eh, sana.
Wewe utamani?
Ni utamani sana.
Okay. Saa hii tukasema saa hii example tumekupea kama a million shilling na tukuambie utoke ghetto na tukuambie hii a million shilling, mtu akuulize utafanya nini?
Mi Mi unajua naweza fanya nini? Mi kwanza kwa life yangu kuna kitu natamaningi sana. Mahali nakaa ati ni pangu, ati sioni landlord anakuja kunibishia. Naweza furahia sana. Mi naweza buy hata kaa ni kakiwanja, nijenge hadi kaa ni nyumba yangu, hata kaa ni room mbili ama tatu. Yenye mi naweza kaa moja na mkoro wangu akae moja. Naweza furahia sana.
Wow. Yeah. Just asking because tunajaribu tu kuangalia akili yako, mind size, ukapata mtu wa kukusaidia unaweza fanya nini. Okay. So in short, wewe mwenyewe umekuwa ukifeel kufanya nini in your life?
Mi kwa life yangu, mi yenyewe hakuna kazi siwezi fanya. Mi ni husema hivyo, nikapata mboka yoyote nafanya. Bora tu ni mahali tu inaniingizia do, mi niko tu poa nayo. Mi hakuna kazi siwezi fanya. Hadi kaa ni ya kutoa mafi kwa choo, nafanya.
Lakini ikuwe kazi legit, isikuwe kazi chafu tena kama zenye your husbands walikuwa wanafanya.
Eh, eh.
Okay. I think your story imekuwa so amazing. Kuna mtu ameweza kujifunza kwamba crime hailipi. Crime, ukiingia into crime, just know kifo inakungojea.
Mm, kweli.
I'm sorry for what has happened in your life. Pole kwa safari nzito ambayo umepitia ndani, okay? So watoto wako wewe unafikirianga unatakanga wasome wafike wapi? Kwanza saizi wako shule?
Eh, sahii wako shule, mmoja ako shule.
Huyu mwingine
Mm. Huyu mwingine bado hajaingia.
bado hajaingia.
Mm.
So do yenye unapata pale street ndio unamlipia fee.
Eh.
Na huwezi chukua hiyo do yenye unapata pale, huwezi sanya venye nimesikia wewe unapenda kufanya ka home bank. Huwezi sanya ujieke ka kitu kama kabango, ufungue kitu kama kibanda, uweze fanya kitu kama kanini katroli kama yai, huwezi fanya kitu kama hiyo.
Kulingana na shida zangu wenyewe sijaifika mahali nikipatanga do yenye ni hupata napata do. Maybe niko na shida fulani, unaona? Sijaipata ati do ati yenye niko nayo ati naeza eka kakazi yoyote, sijai aki. Mm.
Alright, so today nataka utupe nambari yako ya simu na utueleze majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu, na kama kuna mtu pale nje maybe anaweza taka kusupport, maybe kusimama na wewe, maybe pia kukuongelesha, itakuwa fiti sana, okay? Tupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0703 48 74 50.
Rudia tena.
0703 48 74 50.
Majina kamili.
Caroline Muthoni Wambui.
Caro, unampenda Mungu?
Sana.
Ushaifikiria ku maybe like kutafuta church mahali pia uende we mwenyewe ujiombee? Si, church simaanishi kwamba lazima ikuwe building.
Mm.
Lazima, si lazima ikuwe ati uombewe na sijui nani ndio uweze. Church ya kwanza ni wewe, okay?
Mm.
Kujiombea wewe mwenyewe.
Mm.
Ya pili ni kwenda kushiriki mahali penye watu wengine wako wamekusanyika pamoja na maybe wana, you know, they are praying to their God, okay?
Mm.
Ushaitafuta maybe mahali pa kutuliza roho yako, mahali penye hata ukitoka kule street unapitia tu manze, unaambia God nimetoka kufanya, lakini hey manze, jaja nikumbuke.
Mi pande yangu sijaitafuta, lakini mi ni hujiombea juu enyewe mi yenyewe kazi nafanya si kazi poa hata mbele ya Mwenyezi Mungu. So mi ni huona ni kaa naeza enda church nianze kuchambuliwa vitu ni hufanya. So mi ni hujiombea kivyangu hadi before niende job. Najua enyewe naambia God enyewe kazi yenye nafanya haikufurahishi, lakini itabidi tu niifanye, namweka tu mbele nikienda Mungu niepushane na majaribu mingi mingi tu.
Wow. So unasema kwamba unaogopa church juu wataanza kukujudge, wataanza kukusample.
Eh, hiyo ni eh.
I say, pole, it's okay. I think kuna watu ambao wamekusikiza leo watakuwa wakikupigia simu. Umesema nambari ya simu ni?
0703 48 74 50.
Umesema majina italeta
Caroline Muthoni Wambui.
Caroline Muthoni Wambui.
Wambui.
Kwa kweli, we listen, we watch, we hear, but we don't judge. Hello? Okay? So imekuwa story yake Caro. By the way, imekuwa one of the saddest stories. Ukisikia hizo vitu zinakaa kaa movie, ni kaa drama, ni kaa movie. But hiyo ndio life yake. Hayo ndio maisha ambayo Caro amepitia ndani. Kwa sasa ni mama mjane. A very young, at the age of around 24, 25 saa hizi.
Yeye ni mama mjane, ameachwa na wale watoto wawili na anasema kwamba bado anaingia street. Je, kwako wewe unaona tumsaidiaje? Niambie pale kwenye comment section kama mnataka Caro tuweze kumsaidia, kama ni biashara, kama ni skills. By the way, Caro, unafikirianga kufanya kitu yenye unaweza taka kusoma ikuongezee maisha yako kidogo? Ushaifikiria kitu kama hiyo? Ushaifikiria nini kusomea nini?
Kushuka.
Eh?
Kushuka.
Kushuka. Exactly. So pia mtu anaweza mshikia course. Skills ni muhimu, apelekwe shule afanye skill, kisha baadaye afungue kajob kake aweze kulisha watoto wake. Sina la kusema, wewe ndio unajua kitu ambacho unaweza fanya penye Mungu amekuguza na amekubariki. Kwenye Tales by Titus 254 Tales Family, tuko hapa kuweza kutransform maisha na kuimpact na kumake sure kwamba hawa wasichana wanatoka street na wanafanya nini? Wanaenda kujitafutia kwa njia ambayo ni halali, njia ambayo ni nzuri, si ndio? Nakupenda, I love you, penda sana wewe because God amenipea uhai na amekupea uhai. Tuseme thank you. Nasema asanti sana. Event yangu itakuwa ikiendelea pale Turkana. Kama uko na support yoyote, ndio hii poster nimekuwekea, nimekuwekea nambari yangu ya simu, nimekuwekea till, unaweza simama na mimi, itakuwa fiti tena sana. Leo hii for Caro, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Kama unataka kusimama naye, itakuwa fiti sana kuweza kumbadilishia maisha. Niambie inakaaje? Nataka uniambie pale kwa comment section, inaweza haiwezi. Hii ni sample tu. Nitakuwa nakuja nazo kadhaa. Tunatoa tu samples. Alafu hii merchandise tutakuwa tunaiweka pale online na pia nitakuwa nikigift wase. Right? Kanakaa vizuri, sio nikakikaa vibaya. Asanteni sana, Mungu anakupenda. Nakutakia kila laheri mwezi huu unapoanza, ni mwezi ambao ni wa baraka. Mungu akukumbuke kwa yale yote ambayo ulikuwa unapanga. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pia una share show iweze kuendea watu wengi. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.